Na ni imani yangu kwamba mko sawa na sisi tuko sawa, tayari kwa ajili ya kukupa risiti ambazo zimeendelea kuandikwa huko katika michuano ya Kombe la Dunia kwa mwaka 2026, nchi za Marekani, Mexico na Canada, tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakipata kile ambacho kimeandikwa kwenye shajara mbalimbali za wachezaji na timu ambazo zimeendelea kushiriki michuano hiyo. Niko na Gerald Kadinya, mzee wa chujio, mimi ni Frank Mlawa. Usijali, endelea kubaki hapa tukujuze ni kipi ambacho kimeendelea kuandikwa huko, hasa kwenye rekodi za wachezaji ambao wamekuwa wakizungumzwa sana kwenye midomo ya wadau wengi wa soka, kwa maana ya nahodha wa kikosi cha Argentina Lionel Messi La Pulga, huyo akicheza na kushinda mabao mawili katika mechi yao dhidi ya Austria. Lakini wakati huo tutamzungumza Kylian Mbappe ambaye pia amefunga mabao mawili katika mechi yake dhidi ya Iraq. Lakini pia tutazungumza hasa kuhusu nahodha kikosi cha Ureno ambayo mengi alizungumzwa sana kumuhusu yeye kabla ya mechi ya jana, kulinganisha na kile ambacho alikifanya katika mechi yao dhidi ya DR Congo, na jana amescore magoli mawili. Na tutazungumza pia ni kipi ambacho kimezungumzwa baada sasa ya yeye kuonyesha kiwango chake hicho hapo jana. Pia tutazungumza nafasi ya makundi mbalimbali kuendelea na michuano hiyo, lakini pia mbali zaidi kama hiyo itakuwa haitoshi, tutazungumza zile mechi ambazo zinafuata usiku wa hii leo na hapo kesho, mechi ya Brazil, mechi ya Morocco dhidi ya Haiti, lakini pia tutakuja kuangazia mechi ya Switzerland dhidi ya Canada. Niko na Gerald Kadinya kama nilivyotangulia kusema hapo awali. Sasa Gerald Kadinya, nadhani tuanzie sasa kwenye yale ambayo yamejiri katika mechi zilizopita, hasa tukiwazungumza wale ambao ni nyota wa vikosi vyao kwa maana ya Lionel Messi La Pulga, pia tukimzungumza Kylian Mbappe pamoja na Cristiano Ronaldo ambao wote kwenye mechi zilizopita wamefunga mabao mawili mawili, huku Messi akiwa tayari amefikisha idadi ya mabao matano. Tutaanza sasa na mechi ya Argentina ambayo Messi ndiyo nahodha na tayari amekwisha kufunga katika mechi zote mbili ambazo amechezea timu yake ya taifa, huku akiwa tayari amefikisha alama ya magoli matano. Sasa tuangalie sasa ni kwa namna gani ambavyo watu walikuwa wanatamani kuona kitu fulani kwenye mechi hizo, lakini wakaona kile ambacho kimetokea ni yale ambayo walikuwa wanatarajia, au pengine kuna namna ambavyo ilitokea ndivyo sivyo ambavyo yalikuwa matarajio yao.
Kwanza, maana kuwa nahodha au kapteni ndani ya kikosi lazima uwe mfano wa wengine kuigwa. Ukimwangalia Lionel Messi akiwa na umri wake wa miaka 38 anaendelea kuonesha kile ambacho amekuwa amekifanya toka akiwa kijana. Anafunga goli mbili kwenye mchezo wa muhimu na kuhakikishia Argentina nafasi ya kwenda mbele kwenye mchezo dhidi ya Austria. Lakini unamzungumzia Kylian Mbappe akiwa na umri wake wa miaka 27, bado ana umri mkubwa wa kuonesha kile ambacho anaendelea kukifanya, naye akafunga goli mbili na kuhakikishia Ufaransa nafasi nzuri ya kwenda hatua inayofuata. Lakini maneno yalikuwa mengi kwa Cristiano Ronaldo ambayo kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Kongo ambao walipata suluhu ya goli 1-1, akaonekana kwamba kwenye ile Big 3 ambayo mimi naweza nikasema kwa sasa ndo Big 3, yeye peke yake hajaperform. Kwa maana Messi kaperform kwenye mchezo wa kwanza, Mbappe aliperform kwenye mchezo wa kwanza, lakini yeye sasa hajaperform. Kwa hiyo maneno akawa mengi, mara kuna mgogoro ndani ya Ureno. Lakini nilizungumza hapo awali kwamba kuna jarida liliwahi kumwandika kuhusu Carlo Ancelotti, alisema kwamba Cristiano Ronaldo yule anayekosolewa huwa anakuwa hatari sana kwenye mechi inayofuata. Nilisema kwamba yawezekana kwenye mechi ambayo wanakwenda kucheza atakuwa hatari sana. Na kwenye mchezo wa jana unaona Ronaldo anaingia kambani mara mbili, lakini akiwa amekosa kuna nafasi kama tatu ambazo alikuwa na uhakika wa kuscore hata goli 4, lakini nafasi tu golikipa, mabeki wa timu pinzani wakahakikisha zinaishia hizo mbili, lakini alikuwa na nafasi kubwa. Lakini pia
Kwa hiyo sasa upinzani kwa sasa hivi ni kwa watu watatu sasa, kwa maana ya Lionel Messi, Kylian Mbappe pamoja na Cristiano Ronaldo. Tayari hebu tuangalie mlinganisho kidogo wa takwimu ambazo wameendelea Pata ukiangalia Lionel Messi ana mechi 28 katika michuano ya kombe la dunia akiwa amefunga magoli 18, lakini Kylian Mbappe, lakini leo hii ni siku ya kuzaliwa, kumbukizi siku ya kuzaliwa ya Lionel Messi, kwa maana kwamba amefikisha umri wa miaka 39 na amecheza mechi 28 na amefunga magoli 18, lakini Kylian Mbappe yeye amecheza mechi 16 akiwa amefunga magoli 16, gepu la alama mbili tu na yule ambaye ndiyo mfungaji wa muda wote wa michuano hiyo Lionel Messi, na akiwa na miaka 27. Pengine unamuona wapi zaidi Kylian Mbappe kwenye mashindano ya mwaka huu na akiwa na nafasi kubwa ya kuendelea kushiriki mashindano ya miaka mingine inayofuata?
Kama nilivyosema hapo awali, kwa nini namweka Cristiano Ronaldo, Lionel Messi na muongeza Mbappe kwenye hiyo meza? Kwa sababu moja, ukimzungumzia Lionel Messi kwa sasa anashika ndo mfungaji ambaye mwenye magoli mengi kwenye kombe la dunia, lakini kwa nini nimemweka Cristiano Ronaldo hapo? Cristiano Ronaldo ndo mfungaji ambaye ndo mchezaji ambaye amefunga kwenye kombe la dunia kwenye makombe au fainali za kombe la dunia sita, yani mashindano mara sita ambayo yamefanyika kuanzia pale 2006 alifunga goli moja, lakini huyo Ronaldo 2010 iliyofanyika Afrika Kusini alifunga goli moja. Unazungumzia 2014 Brazil alifunga goli moja, 2018 mashindano yalifanyika kule Qatar kama sikosei, alifunga Russia alifunga goli nne kule Qatar akafunga goli moja, na fainali za mwaka huu ambazo zinafanyika Mexico, Marekani na Canada amefunga magoli mawili.
Russia. Ana mechi mbili amefunga magoli mawili.
Kwa maana kwenye mashindano sita ya kombe la dunia amefanikiwa kufunga toka 2006. Ndio maana nimemweka Cristiano Ronaldo na Lionel Messi. Huyu amefunga kwenye fainali sita, huyu amefunga magoli 18. Kylian Mbappe kwenye umri wake akiwa bado mdogo, akiwa na mechi chache kuliko Lionel Messi amefikisha magoli 16. Kwa umri wake manake ana nafasi ya kufanya vizuri zaidi kuliko hawa watu ambao tunategemea wanaenda kustaafu.
Tunategemea kwamba wanaenda kustaafu, kwamba ndo michuano yao ya mwisho kabisa, kwa maana kwamba Messi ana michuano sasa hivi ni mara ya sita, lakini Cristiano Ronaldo pia ni mara yake ya sita. Pengine wengi wanatarajia kulingana na umri ambao wako nao ni wanaelekea ukingoni, lakini kitu ambacho watu wengi wamekuwa nimepitapita kwenye mitandao ya kijamii nimegundua kwamba watu wengi ambao ni mashabiki wa Cristiano Ronaldo pengine akifanya vibaya, wengi huwa wanahamia upande wa Mbappe. Sasa hii kwa mfano wewe unaitolea tafsiri gani hasa? Pengine ni kwamba Mbappe kidogo ana namna fulani ya mfanano na Cristiano Ronaldo, au pia yeye ndiye anayejaribu kutengeneza zile spirit za watu ambao wanamkubali Ronaldo wamkubali pia yeye, au ni kipi hasa ambacho unaweza ukakitolea tathmini zaidi?
Kwa upande wangu Cristiano Ronaldo amekuwa role model ya vijana wengi sana ambao wameingia kwenye soka kwa sasa. Ukiangalia kwenye kizazi ambacho kinacheza cha kina Kylian Mbappe, wachezaji wengi sana ukiwasikia role model wao nani ni Cristiano Ronaldo. Ukimsikiliza hata Kylian Mbappe kwenye interview zake nyingi unamuona alipokuwa anamzungumza kwamba alikuwa anamwangalia Ronaldo kama role model, na hata interview ya juzi unaona aliulizwa swali kwamba kwenye nyinyi wanne, yani ukimtoa Cristiano Ronaldo hakutajwa pale, alitajwa Haaland, alitajwa yeye, alitajwa Messi na mchezaji mwingine, lakini yeye alisema kwenye sisi wanne Messi ni bora ukimweka na Ronaldo. Yani alimtaja pia na Ronaldo, yani hakutaka kumwacha manake
Kwa maana kwamba alikuwa anajaribu kuweka ulinganisho asionekane. Unajua kukiwa kuna watu wawili ambao wote wanaweza kukusaidia au wote wameshafanya makubwa lakini wamepishana kidogo, unakuwa unatakiwa uwe tactical sana kwenye kujibu maswali ya kuwalinganisha. That's why kwamba Kylian Mbappe aliwataja wote kwa wakati mmoja na sentensi moja ambayo pengine iliacha maswali kwa watu ambao wanaamini labda anamkubali zaidi Ronaldo au wengine wanaamini anamkubali zaidi Lionel Messi.
Yeah, na kitu ambacho nasema tunamuona Mbappe akifata zile nyayo za Ronaldo kwa upande wangu kwenye kupachika magoli. Tukizungumzia mchezaji mwenye goli nyingi kwa sasa duniani, hapa tunamzungumzia Cristiano Ronaldo. Unamuona Mbappe akiwa na spirit hiyo ya kutamani kufunga, yani no matter what, kwa na timu itashinda au haitoshinda, mimi kwanza nifunge, kwa sababu ukiangalia kwenye fainali sita ambazo Ronaldo amefunga mpaka leo Ureno haina kombe la dunia, lakini yeye ndiyo mfungaji bora wa Ureno mpaka sasa. Maanake nini? Bado yeye spirit ile ya kufunga anayo. Ndio Spirit ambayo naiona pia kwa Kylian Mbappe.
Naam, hizo ni risiti zake Gerald Kadinya, mzee wa chujio, akijaribu kukupitisha kwenye yale ambayo yamejiri kwenye mechi hizo tatu zinazohusisha hao wao ambao wadau wa soka wanawaita mbuzi. Lakini moja kati ya kitu ambacho pengine ni mapema sana kukisikia ni kumwingiza Kylian Mbappe kwenye ulinganisho wa watu hao wawili. Kwa muda mrefu sana amekosekana mtu ambaye anaingia katikati ya hao watu wawili. Sasa pengine tuzungumze ni kipi ambacho Kylian Mbappe amekionyesha ambacho ni bora zaidi kuliko wachezaji wengine ambao wamesalia na hawajaingia kwenye hiyo list ya wachezaji watatu ambao wanalinganishwa zaidi kwa kitakwimu kwenye michuano ya kombe la dunia kwa mwaka 2026. Bado tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hayo yote unayapata kwa ufasaha kabisa. Gerald Kadinya, unadhani ni kwa nini Kylian Mbappe yeye ameingia mapema zaidi kwenye ulinganisho wa wachezaji ambao wameshafanya makubwa kwa muda mrefu sana kwenye historia ya soka na si wachezaji wengine? Tumeona wachezaji wengi sana, Erling Haaland ni moja kati ya wachezaji ambao washambuliaji ambao ni hatari zaidi wanapokuwa wanazitazama nyavu za wapinzani, lakini sio ambaye ameingia kwenye mazungumzo ya kuwalinganisha Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi. Ni kipi ambacho kipo hasa nyuma ya hilo pazia?
Kwa upande wangu Kylian Mbappe kwenye umri wake, kwanza nitazungumzia wachezaji ambao walikuwa wanacheza na wachezaji kama akina Cristiano Ronaldo kwenye nafasi ya namba 9, yani washambuliaji. Tunawazungumzia washambuliaji kama akina Harry Kane, tunawazungumzia washambuliaji kama akina Benzema ambao wamecheza lakini hawajafika takwimu ambazo Ronaldo na Messi wako nazo. Tunawazungumzia saizi wakina Haaland ambao wapo kwenye prime time na kina Mbappe, lakini umuoni Haaland akikifanya kile ambacho Mbappe anakifanya.
Mbappe anakifanya.
Ndio maana Mbappe tunamweka kwenye meza moja na kina Cristiano Ronaldo.
Sawa sawa bwana. Sasa baada ya kuangazia hayo yote ambayo yamehusishwa katika mechi hizo tatu, sasa kuna mengi yalizungumzwa kabla ya mechi hizo kuchezwa, na kuangalia zimechezwa kwenye nafasi ambazo zimebanana sana, yani kwa maana kwamba hakukuwa na gepu kubwa kati ya mechi ya Argentina na Ureno pamoja na mechi ya Ufaransa. Sasa ni mengi yalizungumzwa kuhusu hao watu wote watatu, hasa kumhusu Cristiano Ronaldo, na tulizungumza hapa. Je, kile ambacho kilizungumzwa kabla ya mechi ya Ureno dhidi ya Uzbekistan ni kipi ambacho pengine kimekuja kutokea kwenye mechi iliyopita, na pengine ni kwa namna gani ambavyo mashabiki na presha yao ambayo wameiweka juu ya kikosi cha Ureno na Cristiano Ronaldo imesaidia kwenye kupata matokeo ya 5-0 dhidi ya Uzbekistan. Gerard Kadinya, unadhani kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa hasa kumhusu nahodha kimesaidia pengine kupata matokeo ambayo yamepatikana hapo jana?
Kwa upande wangu kilichozungumzwa napendaga kutumia msemo mmoja wa mwana falsafa unasema kwamba kile unachoambiwa hata kama ni kibaya, we kichukulie kama mafuta ya wewe kusonga mbele. Namuona Cristiano Ronaldo ambaye alizungumzwa mambo mengi, yani changamoto ambayo anakutana nayo Cristiano Ronaldo, yeye anafananishwa na Messi. Messi alishaonesha hat-trick kwenye mchezo wa kwanza, lakini yeye lilikuwa deni kwake kulipa.
Ikabaki kama deni sasa.
Mchezo wa kwao ulikuwa mgumu hasa kwake ambaye ndio mchezaji ambaye alikuwa na rating ndogo ukilinganisha na wachezaji wengine, na akiwa hajafanya vizuri, maneno yakawa mengi, lakini kilichokuwa kinahitajika sasa ni utulivu, tunaita peace of mind ndani ya kikosi cha Ureno kwa ajili ya mchezo unaofuata, kwa sababu michezo ni mitatu tunayocheza.
6.1.
Mchezo wa kwanza wamecheza na Congo, mchezo wa pili ndio huu ambao wamecheza na
Uzbekistan.
na mchezo wa tatu wanaenda kucheza na Colombia. Mchezo wa kwanza unatoa sare dhidi ya Congo. Una michezo miwili. Ukiwaangalia Colombia, ukiwaangalia Uzbekistan, unaona kabisa kwamba mchezo ambao ulikuwa rahisi kidogo ni huu uliopita. Maanake walihitajika kushinda ili kuongeza spirit kwa ajili ya mchezo wa mwisho wa Colombia. Unaozungumzia Colombia ambao mpaka sasa wamefuzu kwenda hatua ya 32 bora.
No.
Maanake deni linabaki kwa Ureno. Inatakiwa apate ushindi au sare kwenye mchezo dhidi ya Colombia ili aende katika hatua inayofuata. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona ilikuwa kama mafuta tu ya kuongeza kasi, morali, hali, lakini kama Ronaldo angeichukulia person, Labda kwa sababu aliposti picha akionyesha kwamba sisi tuna umoja, tunamuona Neves ambaye ameshambuliwa sana, tunaona alienda kumkumbatia Cristiano Ronaldo.
Jana alishangilia bwana lile goli la Ronaldo na alikuwa
Ile ilikuwa inaonyesha kwamba ni kitu ambacho walikihitaji sana. Kwanza Ronaldo kupata goli ili kutuliza maneno ya watu. Pili kurudisha ule umoja ambao upo. Ndio maana ulikuta akina Neves, wakina Bruno Fernandes wote walienda kumkumbatia.
Waliungana kwa pamoja.
Lakini
Na Bruno akitoa assist pia, ambacho ni kitu ambacho kwa kinazungumzwa sana kwamba kwa nini Bruno ampe assist, na mmoja kati ya watu ambao ni wazuri sana kwenye kusababisha nafasi za magoli basi ni Bruno Fernandes. Why does that not happen kwenye hiyo mechi yao dhidi ya Congo?
Ureno nguvu yao kubwa au tunaweza kusema nani, silaha yao ambayo imejificha ni Bruno Fernandes. Ureno wana mawinga wazuri kwa maana kina Joao Felix, wakina wako pembeni wanacheza, ni watu ambao wanaingia, wana uwezo wa kutoa pasi, mabeki wao kina Nuno Mendes ni wako vizuri kwenye hilo swala, lakini ukimuona, ukiweza kumkaba Bruno Fernandes umeikaba Ureno.
Rafael Leao.
Ndio kilichotokea kwa Kongo.
Sawa sawa, Gerard Kadinya bwana, hizo ni risiti kufuatia kile ambacho kimejiri katika mechi zilizopita. Na sasa tukupitishe kwenye mechi ambazo zitachezwa usiku wa leo na pengine hata kesho, kwa sababu zingine ni majira ya saa 7 tayari tunakuwa tumeshahamisha tarehe bwana Gerard. Wengine wanaweza wakasema ni leo, lakini ni kesho kwa mujibu wa tarehe zitakavyokuwa zinabadilika. Na tumezungumza kwamba kutakuwa kuna mechi ya Brazil, kutakuwa kuna mechi pia ya Morocco, lakini pia kutakuwa kuna mechi ya Switzerland dhidi ya Canada. Sasa tuzungumze kidogo kwenye hizo mechi, labda pengine wapi ambao wana nafasi kubwa sana ya kuweza kupata ushindi kwenye mechi hizo. Tuanze na mechi ya Morocco. Ni kwa namna gani ambavyo Morocco kwa kiwango ambacho wamekionyesha kwenye mechi zilizopita na mechi ambayo wanakuja kucheza dhidi ya Haiti, pengine wana nafasi gani ya kuweza kupita kwenye kigongo hicho
Kwa upande wangu Morocco dhidi ya Haiti ni game ambayo naweza nikasema ni rahisi kwa Morocco. Morocco ambaye amecheza na Brazil, tumeona kiwango ambacho amekionyesha Morocco na mpaka kupata matokeo alama moja kwenye ule mchezo. Kwa maana kitakwimu Morocco aliingia kama underdog dhidi ya Brazil, lakini kwenye performance ambayo aliionyesha watu waliona Brazil ilivyoteseka dhidi ya Morocco, na pengine Morocco walikuwa na nafasi ya kushinda.
ya kuweza kushinda?
Lakini unazungumza Morocco ambao wanaenda kukutana na Haiti. Haiti timu ambayo ilifungwa na Scotland, ambayo Scotland ilitoka kufungwa pia na Morocco. Maanake nini? Scotland alimfunga Haiti, Haiti anaenda kukutana na Morocco ambaye alimfunga Scotland. Maanake Morocco anaenda kukutana na timu ambayo tunaweza kusema ni kibonde kwenye kundi lao. Na kwa nini mechi hiyo ni muhimu sana kwao? Lazima washinde. Kwa sababu Scotland ana alama 3, kwa sababu alipata ushindi dhidi ya Haiti akaja kufungwa na Morocco. Lakini Brazil alipata sare dhidi ya Morocco, lakini pia alishinda kwenye mchezo wao dhidi ya Haiti kwa goli 3. Maana yake Brazil anahitaji kwenda, Morocco anahitaji kwenda, lakini Scotland naye anahitaji kwenda. Morocco lazima ajihakikishie kumfunga Haiti awe na alama zake 7, basi anajihakikishia kwenda kwa sababu upande wa pili huko atawaachia tu Brazil na Scotland. Atakayeshinda kwenye huo mchezo anaenda, lakini ikitoka sare tunamuona Brazil akienda katika hatua inayofuata. Na huo ndo ugumu ambao upo kwenye mechi ya Brazil dhidi ya Scotland, kwa sababu wote wanautaka mchezo. Lakini kwa Morocco kwangu naona ni game rahisi.
Na angalau kwa ufupi sasa, Gerard Kadinya, tuzungumze sasa kuhusu mechi ya Switzerland dhidi ya Canada. Tayari tumekwisha kuzungumza nafasi ya Brazil pamoja na Scotland, pia Morocco pamoja na Haiti, kwa sababu wote hawa wako kundi moja. Sasa tuzungumze kuhusu Switzerland na Canada. Tumeangalia performance ya timu zote mbili kwa maana ya Canada pamoja na Switzerland kwenye mechi zilizopita. Sasa ni kwa namna gani ambavyo hizi timu zote mbili zitaleta ushindani wa aina gani, au zitakuja nini, ipi ambayo ina nafasi kubwa ya kushinda kulingana na takwimu ambazo zimepatikana kwenye mechi zilizopita na viwango vya FIFA vile vile?
Switzerland na Canada, kwanza kundi lao, kundi kidogo limekaa kimitego sana. Kwa sababu wote wamecheza mechi mbili mbili, lakini unamuona Switzerland na Canada wote wana alama 4-4. Kwa maana ya Canada alipata ushindi wa goli 6 dhidi ya Qatar, lakini wakaenda kutoa sare na Bosnia.
Na Switzerland wenyewe walipata ushindi kwa Bosnia, lakini wakaenda kutoa sare kwa Qatar. Maanake nini? Switzerland na Canada wao mmoja atakaposhinda maanake atamwacha mwingine akiwa na alama 4, lakini anayeshinda atakuwa na alama 7. Vipi kati ya Bosnia na Canada, mtu akiweza kupata ushindi naye anapanda kwenye alama zile 4 ambazo ameziacha Canada na Switzerland. Maanake watakuwa wanaangalia goal difference ndio utakayomfanya mtu aende mbele. Hapa saizi kwenye kundi tunamwona Canada anaongoza kwa sababu ya goal difference, alimfunga Qatar goli 6. Ndio ugumu wa ili kundi upo. Kwa hiyo tunaiona mechi nzuri sana inayokwenda kupigwa leo usiku majira ya saa 4.
Naam, shukran sana Gerald Kadinya, mzee wa chujio, ukitupitisha huko kwenye mechi ambazo zinafuata katika usiku wa leo kwenye michuano ya Kombe la Dunia kwa mwaka 2026. Tumezungumza mengi sana kuhusu Kombe la Dunia na nikwambie tu kwamba yani umuhimu wa kuweza kujua ni zipi takwimu za yule ambaye unamkubali zaidi kwenye michuano ya dunia kunasababisha usionewe na kupigwa kwenzi kwenye vijiwe vya wanao huko mtaani. Na muhimu ni kutoka, haijalishi unaenda dili gani. Kwa maana ya Cristiano Ronaldo, wengi wamezungumza kwamba mechi yao dhidi ya Uzbekistan ni mechi ambayo ilikuwa rahisi sana kwao, ndio maana pia alipata nafasi ya kuweza kushinda. Yeye hakuangalia anaenda dili gani, kikubwa ametoka. Bwana Gerald Kadinya ana la kuzungumza kidogo.
Mimi kwa kuwaacha wafuatiliaji wetu na waacha na ni kama kichekesho, lakini haya mambo sasa sijajua yeye ataliweka hilo jambo kwenye upande gani. Kuna mganga wa jadi kutoka Ghana alishawahi kutabiri kwamba kuna mchezo uliopita kwenye mashindano yaliyopita aliwahi kutabiri kwamba kuna mchezaji hatofunga, simkumbuki jina vizuri, hakufunga. Alijitokeza bwana kwenye mchezo kabla ya jana akasema kwamba leo Harry Kane simuoni kufunga. Kwenye mchezo wa jana Ghana dhidi ya England ambao Uingereza waliambulia pia suluhu ya 0-0, tuliona shughuli ambayo Harry Kane ilikutana nayo akijaribu mara kadhaa, lakini mara golikipa amkatalie, mara apige nje. Sasa kwenye mitandao ya kijamii watu wakasema bwana yule mganga yawezekana mambo yamefanya kazi, lakini kwa sisi watu wa mpira hatuamini hayo mambo. Kwa hiyo wewe kama mfuatiliaji wetu utachagua
Kuamini kwamba kile alichokizungumza ndio kweli ama mpira ndio uliamua.
kuamini ni kweli au la. Na hilo grupu lina hatari sana kwa sababu Uingereza na alama 4, unamzungumza Ghana kutoka timu kutoka Afrika ina alama 4, lakini kuna Croatia na alama 4. Croatia mchezo wa mwisho anakwenda kukutana na Panama, anaenda kukutana na Ghana, lakini tunamzungumzia Uingereza mchezo wa mwisho anaenda kukutana na Croatia mchezo wa mwisho anaenda kukutana na Ghana, lakini Uingereza anaenda kukutana na Panama. Namuona Uingereza akienda kupata ushindi, lakini shughuli inabaki kwa Croatia na Ghana. Ghana na alama 4, anahitaji sare au ushindi apite, lakini Croatia yeye anachohitaji ni ushindi tu kwenye mchezo huo. Ni bonge moja la mechi, kwa hiyo wafuatiliaji wetu wasiikose hiyo mechi, lakini mganga ndo ametoa cha hoi kweli kweli sisi wapenzi wa soka.
Naam bwana, yale ambayo alitabiri mganga wa timu ya taifa ya Ghana ndiyo ambayo yametokea hapo kwenye mechi yao ya jana dhidi ya England, huku Harry Kane kweli akishindwa kufua dafu mbele ya watu hao kutoka Ghana. Tulikuwa tukikupitisha kwenye takwimu hizo chache, nikwambie tu kwamba muhimu kutoka, haijalishi unaenda dili gani. Mimi ni Frank Mlao, nilikuwa na mzee wa chujio Gerald Kadinya, tukutane panapo majaliwa. Bye bye.